Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao watakaokuwa na subra katika hayo yote ambayo utakayowajaribu kwayo, wale ambao watakaokuwa na subra, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wale ambao wanapokutana na msiba katika maisha yao kauli yao ni moja tu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sikiliza sasa ahadi ya Allah, bishara ya Allah, bishara iliyokuwa njema kwa wale ambao watakaokuwa na subra kwenye mitihani ambayo wanapewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hakika hao wataswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, athanaul hasan, watatajwa kwa uzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, fil mala'il a'la, huko juu mbinguni watatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri. Allah atawataja Rabbul Izzati wal Jalal kwa uzuri na atawasifia mbele ya malaika zake. Allah atawasifia kwa hii ibada ya subra. Muoneni mja wangu fulani, nimempa majanga fulani, nimempa matatizo fulani, lakini amelazimiana na subra, hajanikimbia mimi Mola wake, wala hajaniacha mimi Allah subhanahu wa ta'ala, bado analazimiana na subra. Allah atajigamba mbele ya malaika kwa kitendo chako cha wewe kuwa na subra. Hii ni ahadi ya kwanza. Hii ni ahadi ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao ni wenye subra, ya kwamba Allah atawataja huko kwa uzuri na atawasifia Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha Rabbul Izzati wal Jalal akasema wa rahma, na pia wataupata huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika sote tutaingia peponi kwa huruma wa Rabbul Izzati wal Jalal. Kama unataraji huruma wa Allah, lazimiana na subra katika maisha yako, kwa sababu Allah tayari ameshaitoa ahadi kwa wale wenye subra ya kwamba atawapa rehema zake. Allah atawahurumia katika maisha yao ya dunia na atawahurumia huko akhera. Rabbul Izzati wal Jalal. Allah anamalizia jambo la mwisho, wa ulaika humul muhtadun wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waongofu. Allah atawapa taufiki ya hidayah kwenye maisha yao, Allah atawawezesha kuongoka katika maisha yao, Allah atawaongoza katika njia iliyokuwa sahihi, iliyokuwa sawa. Hii ni ahadi ya Allah. Ukitekeleza tu subra katika maisha yako, ni lazima ahadi ya Allah itatimia. Hakika ahadi ya Allah ni haki kabisa, itatimia katika maisha yako.